Ushawahi kuwaza utafanya nini ukikuta mrembo mkali ameloa chapaa amesimama peke yake usiku wa manane katikati ya makaburi ya Kinondoni? Twizzler alisimamisha gari kwa huruma, akidhani anamsaidia binti mnyonge aliyepotea.
Dada, usiku huu na mvua hii unafanya nini hapa?
Sina mahali pa kwenda.
Ingia ndani ya gari dada, sitaki umie huko nje. Mimi mwenyewe nina matatizo mengi, lakini siwezi kukuacha.
Hakujua alikuwa anampakiza jini katili aliyekuwa ametoka kunyonya damu ya bilionea. Ndani ya usiku mmoja tu, mama yake aliyekuwa anavuta roho anapona kimuujiza. Bosi wake aliyemdhulumu anachanganyikiwa na kumwachia majumba na magari ya kifahari. Ghafla, kijana maskini anageuka bilionea. Lakini utajiri huu una masharti mazito kutoka kuzimu. Uwe wangu tu na usijaribu kunisaliti. Sasa, kabla sijaanza simulizi hii, hebu kwanza like, kisha ni follow au subscribe, alafu niandikie kwenye comment kuwa unaangalia simulizi hii ukiwa wapi na ni yapi maoni. Okay? Tuanze.
Makaburi ya Kinondoni yakiwa yamegubikwa na giza nene, huku kukiwa na ukimya wa kutisha uliokatishwa na sauti za wadudu wa usiku. Ghafla, katika moja ya makaburi ya zamani, ardhi inapasuka na kutoa mwanga hafifu wa kijani kibichi. Kutoka kwenye ufa huo, anatokea mwanamke mrembo ajabu aliyevaa gauni jeupe lililochanika kidogo. Macho yake yanang'aa kwa mwanga usio wa kawaida, yakidhihirisha kuwa yeye si kiumbe wa dunia hii. Huyu ni Shumileta, jini mwenye nguvu za ajabu. Anasita kidogo, akiangalia kushoto na kulia, kana kwamba anajaribu kuzoea mazingira mapya. Kisha kwa haraka isiyo ya kawaida, anageuka na kuwa joka kubwa jeusi lenye magamba yanayong'aa chini ya mwanga hafifu wa mwezi. Joka hilo linaanza kutambaa kwa kasi kuelekea barabarani, huku mvua kubwa ikianza kunyesha ghafla. Wakati huo huo, katika upande mwingine wa jiji, kijana mmoja maskini anayeitwa Twizzler amekaa ndani ya gari lake la taksi akiwa amejikunjata kutokana na baridi ya mvua. Amekuwa hapo tangu asubuhi akisubiri wateja, lakini hadi sasa hajapata hata mmoja. Moyo wake umejaa masikitiko na wasiwasi, kwani anajua bosi wake atamfokea kwa kutopata pesa yoyote. Ghafla simu yake inaita. Ni bosi wake.
Uko wapi? Hujaleta hela wiki nzima.
Twizzler anaipokea kwa upole, akijaribu kujieleza, lakini bosi wake hamsikilizi.
Bosi, leo mambo yamekuwa magumu.
Anamfokea sana, akimlaumu kwa kutompa hesabu ya wiki, na mwishowe anamwambia arudishe gari usiku huo huo nyumbani kwake Masaki. Twizzler anakata simu, machozi yakimtoka. Anajua maisha yake yameingia katika kipindi kigumu zaidi. Wakati Twizzler akijiandaa kuondoka, joka lile jeusi linafika karibu na barabara ya lami na kugeuka tena kuwa mwanamke mrembo. Anasimama kando ya barabara akishangaa mazingira mapya. Ghafla gari la kifahari linapita na dereva wake, mwanamume mmoja tajiri anayeitwa Hatibu, anamuona Shumileta. Hatibu anavutiwa sana na uzuri wake na anaamua kusimamisha gari. Hatibu anamuita Shumileta, lakini mwanamke huyo anamwangalia kwa mshangao kana kwamba haelewi anachosema. Hatibu anatoa pesa na kumkabidhi, akimwambia anataka mchezo fasta. Shumileta anauliza mchezo fasta ni nini, na Hatibu anamcheka akimwambia aache ujinga. Shumileta anamshika Hatibu kichwa na kwa sekunde chache anasoma akili yake. Anagundua kuwa Hatibu ni mwanamume mchafu anayependa wanawake, pombe na kamari. Anagundua pia kuwa ana tabia mbaya ya kuingilia wanaume kinyume na maumbile. Shumileta anamwachia Hatibu kichwa na mwanamume huyo anazinduka akiwa ameduaa. Shumileta anatabasamu na kumwambia Hatibu, ulisema unataka mchezo au sio? Basi nifuate. Hatibu anakubali akifikiri kuwa amepata mwanamke rahisi. Wanaingia ndani ya gari na Shumileta anamwambia Hatibu wende kwake. Hatibu anakubali akimwambia Shumileta amwonyeshe njia. Shumileta anamwongoza Hatibu kuelekea makaburini. Hatibu anashangaa akimuuliza Shumileta kwa nini wanakwenda makaburini. Shumileta anacheka kwa sauti ya kutisha na ghafla anapotea kimiujiza.
Ah! Msaada!
Hatibu anapiga kelele na kukimbia, lakini Shumileta anatokea tena akiwa katika hali ya kutisha na meno marefu na kucha ndefu. Anambana Hatibu shingoni na kumuuma, akimnyonya damu na kumuua pale pale. Upande wa pili, Twizzler anaendelea kuendesha gari kuelekea Masaki huku akilia kutokana na masikitiko. Simu yake inaita tena na anasimama ili kuipokea. Ni daktari wa mama yake akimjulisha kuwa mama yake anahitaji upasuaji wa haraka na anahitaji pesa nyingi ili kuufanya. Twizzler anakata simu, jiaminisha kuwa maisha yake yameingia katika kipindi kigumu kuliko alivyofikiria.
Baada ya Shumileta kumaliza kiu yake ya damu kwa kumnyonga na kumnyonya Hatibu Zela Mapene, alisimama katikati ya makaburi huku mvua ikizidi kupamba moto. Damu iliyokuwa ikichuruzika pembeni ya mdomo wake ilifutika ghafla na sura yake ikarudi kuwa ya malaika mrembo. Lakini ndani ya moyo wake wa kijini alihisi kitu ambacho hajawahi kukihisi kwa miaka 1000: upweke uliogubikwa na hasira dhidi ya wanadamu waovu. Wakati huo huo, Twizzler alikuwa akiendesha gari lake kwa mwendo wa konokono kuelekea Masaki. Macho yake yalikuwa mekundu kwa kulia. Kila akifikiria hali ya mama yake hospitalini na ukweli kwamba hana kazi tena baada ya bosi wake kumfukuza, alihisi dunia imemwelemea.
Mungu wangu, nitapata wapi milioni 5 ya upasuaji wa mama?
Mungu wangu, nitapata wapi milioni 5 ya upasuaji wa mama? Alijisemea huku akipiga usukani kwa hasira. Alipofika karibu na makaburi ya Kinondoni, taa za gari lake zilimulika kitu cheupe pembeni ya barabara. Alipokaribia, alimwona binti mrembo sana, Shumileta, akiwa ameloa loa, amesimama peke yake kwenye giza totoro. Twizzler, licha ya matatizo yake, alishindwa kupita. Alifunga breki ghafla.
Dada, usiku huu na mvua hii unafanya nini hapa?
Dada, usiku huu na mvua hii unafanya nini hapa? Ni hatari sana, Twizzler alisema huku akishusha kioo. Shumileta alimtazama Twizzler. Alijua fika kuwa huyu ni mwanadamu mwingine. Alitarajia kuona tamaa ya ngono au ukatili kwenye macho ya Twizzler kama alivyofanya Hatibu, lakini alichokiona kilimstuasha. Aliona huzuni kubwa na huruma ya dhati.
Sina mahali pa kwenda.
Ingia ndani ya gari dada, sitaki umie huko nje. Mimi mwenyewe nina matatizo mengi, lakini siwezi kukuacha.
Sina mahali pa kwenda, Shumileta alijibu kwa sauti nyororo iliyosisimua mwili wa Twizzler. Twizzler hakusita. Ingia ndani ya gari dada, nitakupeleka popote unapotaka. Sitaki uumie huku nje. Mimi mwenyewe nina matatizo mengi, lakini siwezi kukuacha hapa. Shumileta aliingia ndani ya gari. Mara moja, gari likajaa harufu nzuri ya marashi ya karafuu na yasmini, harufu ambayo si ya dunia hii. Twizzler alimvulia koti lake la baridi na kumkabidhi Shumileta. Chukua hili ujifunike, utapata pneumonia, Twizzler alisema huku akitabasamu kwa unyonge. Shumileta alimgusa Twizzler bega. Papo hapo, akili na moyo wa Twizzler vikafunguka mbele ya Shumileta. Aliona kila kitu. Aliona jinsi Twizzler anavyompenda mama yake, aliona uaminifu wake kazini na jinsi bosi wake alivyomdhulumu. Aliona kuwa Twizzler hana hata senti 5 mfukoni, lakini alikuwa tayari kutoa koti lake la pekee kumpa mgeni. Mwanadamu huyu ni tofauti, Shumileta aliwaza. Kwa mara ya kwanza baada ya karne nyingi, jini Shumileta alihisi moyo wake ukidunda kwa ajili ya mwanadamu. Twizzler, Shumileta aliita jina lake, jambo lililomstua kijana huyo, kwani hakuwa amejitambulisha.
Twizzler.
Unajuaje jina langu dada? Najua mengi. Najua mama yako yuko hospitali anahitaji msaada. Nipeleke hospitali sasa hivi. Bila kuuliza maswali mengi, alihisi nguvu fulani ikimvuta kutii. Alifika hospitali kwa kasi ya ajabu. Walipoingia wodini, mama yake Twizzler alikuwa amezungukwa na madaktari. Mashine zilikuwa zikilia kuashiria mapigo ya moyo yanapotea. Shumileta alikaribia kitanda. Alizungumza lugha ya kale ambayo hakuna aliyeielewa. Alishika mkono wa mama Twizzler na ghafla mwanga wa kijani ulipita kwenye mishipa ya yule mama. Amka, Shumileta aliamuru. Daktari aliyekuwa pembeni aliangusha faili kwa mshtuko.
Mama Twizzler alifumbua macho, akakaa kitandani na kukohoa kidogo. Mwanangu Twizzler, mbona nimepona ghafla? Nahisi nguvu mpya. Twizzler alianguka magoti akilia.
Dada, wewe ni nani? Umemfanyaje mama yangu?
Dada, wewe ni nani? Umemfanyaje mama yangu? Shumileta alimtabasamu, lakini safari hii tabasamu lake lilikuwa na upendo, si ukatili. Mimi ni zawadi yako kwa sababu ya moyo wako mweupe. Twende. Gari uliokuwa unaendesha sasa ni mali yako, na kuanzia leo hautajua umaskini ni nini. Walitoka nje ya hospitali. Gari la bosi wa Twizzler lilikuwa chakavu, ghafla likabadilika na kuwa toleo jipya kabisa la gari la kifahari halijawahi kuonekana barabarani.
Wow, gari hili ni la kifahari sana. Ah, sauti yake tamu. Twende.
Hii ni sehemu ndogo tu. Twizzler, kuanzia sasa nitakuwa na wewe, nitakulinda, nitakupa kila unachotaka, lakini lazima uwe wangu tu. Usijaribu kunisaliti.
Sawa, nimekuelewa kabisa, siwezi kukusaliti.
Shumileta alimshika mkono Twizzler. Hii ni sehemu ndogo tu. Twizzler, kuanzia sasa nitakuwa na wewe. Nitakulinda, nitakupa kila unachotaka, lakini lazima uwe wangu tu. Usijaribu kunisaliti. Walipofika Masaki kwenye nyumba ya yule bosi katili, Shumileta alishuka. Kwa ishara ya mkono mmoja, nyumba ile ya bosi ilianza kupasuka kuta na kuonekana kama imekuwa ya Twizzler, huku bosi yule akitoka nje akipiga kelele, akidai amekuwa chizi na kupoteza kila kitu. Twizzler alijikuta akiwa amesimama mbele ya jumba la kifahari, huku Shumileta akiwa pembeni yake. Huu ni mwanzo tu wa safari yetu, mume wangu, Shumileta alinong'ona.
Bado siamini tunamiliki hii nyumba nzuri.
Unastahili kila kitu kizuri, mpenzi wangu. Karibu nyumbani.
Simulizi yetu inazidi kunoga na kuingia katika hatua ya kusisimua zaidi. Maisha ya Twizzler yalibadilika ndani ya usiku mmoja, kutoka kulala kwenye gari chakavu hadi kuamkia kwenye shuka za hariri katika jumba la kifahari kule Masaki. Kila alichogusa kiligeuka kuwa dhahabu. Mama yake, ambaye sasa alikuwa na afya tele, alihamishiwa kwenye jumba hilo, lakini moyoni mwake alikuwa na wasiwasi. Hakuamini jinsi mwanawe alivyopata utajiri huo wa ghafla. Mwanangu Twizzler, mama yake alimuita asubuhi moja wakiwa mezani wakipata kifungua kinywa cha kifalme. Huyu binti mrembo Shumileta uliyemleta hapa, anatoka wapi? Na huu utajiri umetoka wapi ghafla hivi? Twizzler alimtazama Shumileta aliyekuwa amekaa pembeni yake, akitabasamu tabasamu ambalo halifiki machoni. Shumileta alikuwa amevalia nguo za thamani, lakini kila alipopita paka wa majirani walikuwa wakipiga kelele za ajabu na kukimbia. Mama, usijali, Twizzler alijibu huku akimshika mkono Shumileta. Huyu ndiye aliyekuokoa maisha yako. Yeye ndiye baraka yangu. Wakati Twizzler akifurahia pepo ya duniani, huko katika makaburi ya Kinondoni, hali ilikuwa tete. Polisi walikuwa wameuzunguka mwili wa Hatibu. Mwili ulikuwa umekauka damu yote na shingoni kulikuwa na alama za meno makubwa. Mkuu wa upelelezi, Inspekta Juma, alikuwa ameshika kichwa. Huyu si binadamu aliyefanya hivi. Hii ni kazi ya kiumbe wa ajabu. Na angalia ripoti hapa, gari lake Range Rover limeonekana likielekea Masaki likiendeshwa na mwanamke, lakini ghafla likatoweka kwenye kamera. Mmoja wa vijana wa kazi wa Hatibu alijitokeza na kusema, "Afande, Hatibu alikuwa na mambo ya kishirikina, lakini mara ya mwisho alionekana akimfata mwanamke mmoja mrembo sana aliyekuwa amesimama peke yake usiku wa mvua." Siku hiyo usiku, wakati Twizzler akiwa analala, ghafla chumba kilianza kuwa na baridi kali isiyo ya kawaida. Alifumbua macho na kumwona Shumileta amesimama dirishani akitazama mwezi mwekundu.
Lakini safari hii Shumileta hakuwa na miguu. Alikuwa akielea hewani na kivuli chake kilikuwa cha joka kubwa. "Shumileta!" Twizzler alipiga kelele kwa uoga. Shumileta aligeuka pole pole.
Twizzler, mume wangu, usiogope.
Macho yake yalikuwa mekundu kama moto. "Twizzler, mume wangu, usiogope, lakini jua kuwa adui zangu wanakuja. Baba yangu, mfalme wa majini wa bahari ya Hindi, amegundua kuwa nimevunja sheria ya kumpenda binadamu na kukupa utajiri bila ya kafara ya damu ya ndugu yako." Twizzler alitetemeka. "Kafara? Shumileta, mimi siwezi kutoa kafara. Mimi ni mtu wa Mungu." Shumileta alishuka chini na kumshika Twizzler uso. Baridi ya mikono yake ilimfanya Twizzler ahisi kama anagusa barafu. "Usimtaje huyo Mungu wako hapa. Mimi nimekupenda, nimekuponyea mama yako. Lakini ili uendelee kuwa na huu utajiri na ili mimi nishinde vita dhidi ya majeshi ya baba yangu, lazima unipe uaminifu wako wa 100%. Hata kama polisi watakuja, usinitoe siri." Asubuhi iliyofuata, Twizzler alijikuta akiwa ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa kampuni kubwa ya usafirishaji ambayo zamani ilikuwa ya Hatibu. Kila mtu alimnyenyekea. Alikuwa na walinzi, magari ya kifahari na heshima. Lakini moyoni mwake, Twizzler alianza kuona mambo ya kutisha. Kila chakula alichokula kilikuwa kinaonja kama damu mbichi. Kila alipojitazama kwenye kioo, hakuona sura yake, bali aliona sura ya Hatibu ikimcheka na kusema, "Karibu kwenye tanuru la moto, kijana." Mama yake alianza kuugua ugonjwa wa ajabu. Ngozi yake ilianza kuwa na magamba kama ya nyoka. Twizzler aligundua kuwa utajiri huu ulikuwa na sumu. Alikwenda chumbani kwa Shumileta bila kubisha hodi. Alimkuta Shumileta akiwa amekaa chini akiongea na fuvu la kichwa cha binadamu. "Shumileta, inatosha. Mbona mama yangu anabadilika? Mbona kila kitu kinatisha?" Shumileta alicheka kicheko cha kijini kinachopasua ngoma za masikio. "Twizzler, ulifikiri utajiri wa jini ni rahisi? Ili mama yako apone kabisa na abaki binadamu, unapaswa kufanya kitu kimoja leo usiku." "Nifanye nini?" Twizzler aliuliza kwa kukata tamaa. Shumileta alitoa kisu cha dhahabu kilichochongwa kwa mifupa ya binadamu. "Inspekta Juma anakuja hapa Masaki muda si mrefu kukuhoji kuhusu kifo cha Hatibu. Unatakiwa kumkaribisha na kisha kisu hiki kiguse moyo wake. Ukifanya hivyo, mama yako atapona na utakuwa mfalme wa jiji hili milele." Ghafla, sauti ya vingora vya polisi ilisikika nje ya lango la jumba la Twizzler. Inspekta Juma na kikosi chake walikuwa wamefika. Twizzler alikuwa ameshika kisu cha dhahabu mkononi mwake, akitazama upande mmoja mama yake anayehangaika kwa maumivu na upande mwingine mkewe wa kijini Shumileta anayemhimiza kutenda dhambi ya kwanza. Je, Twizzler atamuua Inspekta Juma ili kumwokoa mama yake? Au atamgeuka Shumileta na kupoteza kila kitu ikiwemo maisha yake? Na nini kitatokea wakati joka la kijini kutoka baharini litakapovamia jumba hilo kumchukua Shumileta?